Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. We jamaa, vipi Tanasha tena ndugu yangu?
Ya Tanasha kwa sasa ndo mwanamke mzuri East Africa na hakuna kumfikia. Si Hamisa nimeanza kubadili uelekeo kwa sababu zamani nilikuwa nampenda sana Hamisa Mobetto, lakini Hamisa inaonekana ameenda kuzidiwa na Tanasha Donna Oketch. Tanasha sasa azidi kuwa moto zaidi na mtakubali, muongee msiongee nini, timzali mchukie msichukie, wapi si huyu mrembo ndo mzuri kwa sasa East Africa nzima.
We, mimi nimeshangaa paja.
Paja imekuwa kubwa sana eh?
Eti.
Lakini nimeshangaa sema namna gani hapa Tanasha?
Ai sasa hapa kaedit eti.
Hapana, katakuwa ndo kako hivyo.
Sasa hivi.
Katakuwa kako hivyo sasa hivi. Lakini kamekuwa kamoto zaidi.
Sasa unaona kama mguu wa chini ni mdogo, paja la chini.
Sasa limefunikwa leo, umesema unalionaje wewe? Wakati kama ikandamiza na paja kubwa, sababu ile ni kubwa zaidi ile la, yani ile la kulingana ukubwa lile paja la juu limeweza kufunika lile lingine. Alafu poza ile kaa pia lile la pili huwezi kuliona vizuri. Kwa utumie microscope ambayo inatumia light, inatumia mwanga, ndio unaweza kuliona paja lile lingine la chini. Lakini hapo tu utachelewa sana. Mtoto yuko vizuri.
Wewe. Say. Alafu hapa ni kwake. Hao walikuwa kwenye apartment moja hivi.
Hapa walikuwa nahisi kwenye ofisi za watu, walikuwa wameenda kucheck cheki maharakati au ni kwake. Kwa sababu kwake si ndo aga, ya inawezekana ni kwake kwa sababu kwake soga ni akiwa unapangalia chini hivi yeah, ndo hivyo, ndo nahisi panakuwa ni kwake hapo.
Sasa wewe uende magorofa ama ya kutosha. Itakuwa ni kwake hapa.
Yeah, yuko vizuri sana. So wasema watu mzali kwamba hawa watu hawa wanawake wanaogopa kuposti wanapoishi. Wanaogopa eti kuposti kwa sababu kwao eti hapako sio bora kama kwa Zari Boss Lady.
Tanasha huyu hapo saka post.
Kaposti hapo, yuko kwake nyumbani kupumzika. Pako fresh. Nahisi hapo ni kwake kabisa hapo. Yuko poa, mwanamke ni mzuri na ana kila kitu. Asizani kama kuna kitu ambacho anakosa sasa hivi Tanasha Donna Oketch. Na anasema kwamba kama ni magari anayo, kama ni nini anazo, yuko poa sana sasa hivi.
Sasa mimi nimemkubali sana. Paja limekuwa kubwa sana.
Kwa umependa paja.
Hili limekuwa kubwa sana sasa mimi ndo linaniumiza kichwa.
Okay?
Nawaza kwale ni lake kweli?
Ni lake hilo.
Au editing?
Hilo ni lake kabisa hilo.
Faima bwana hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa. Naona Faima bwana ana ushikaji na Tanasha sana.
Ya ushikaji wao hujawahi kufa. Kwa sababu wote wameachwa. Huyu aliachwa na Mondi, huyu naye kaachwa na sasa inabaki tubaki ushikaji, tuungane, tufanyeje kulipua vijana hawa.
Kwa wanajipa
Mimi nimeachwa na Rayvanny, wewe umeachwa na Mondi. Sasa tunafanyaje? Na tuko marafiki kipindi kile huko Tanzania. Yeah, of course, tuko marafiki, yeah, tulikuwa kuja kutembeleana, yeah. Sasa tunafanyaje sasa? Tunajengaje? Sema mimi bana nishakata tamaa, usimeachwa mtoto, mimi nimeachwa na mtoto. Sasa tunafanyaje? Haki za binadamu ziingilie kati. Ni washikaji hawa kikweli, bado wanapendana, ni washikaji ambao wana kaushikaji fulani hivi pambe.
Sasa hapa bwana Faima ndo alikuwa mtu wa kwanza amekuja na kuweka emoji za moto. Ni kwamba wewe mtoto.
Kwamba Tanasha sasa hivi, Tanasha ni wa moto, tena sio moto wa kawaida, moto wa gesi.
Wewe mtoto. Yeah.
Sio moto wa kuni tena, ni moto wa gesi.
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna nimekupenda bure. Tanasha Donna akaja akamjibu Faima kwa kumwekea emoji za love. Sasa kwamba Faima wajane walichachuka. Wajane walichachuka au wajane waliochachuka.
Wajane waliochachuka nice. Sasa wajane, mjane ni mtu mwanamke aliyefiwa na mume wake.
Aliyefiwa na mume wake.
Sasa wao wanahitaji wajane wakati wameachana tu na wapenzi wao. By the way, kwanza walikuwa sio waume zao, walikuwa ni wapenzi wao. Wameachana, sio mtu mjane bana, unamtakia mamikosi.
Kumdhalilisha.
Unamtafutia mikosi, baadaye anakuja kuolewa, mume wake anaondoka, dunia ina ulimwengu unampenda zaidi. Sasa inakuwa sio vizuri.
Mwingine kwamba Faima mkiwa wajane ndio mnapendeza hivi. Mkiwa wajane ndio mnapendeza hivi.
Au wajane baba ni wa Kenya, labda wajane ni mwanamke aliyeachwa na mwanaume.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba da Rayvanny kafeli wapi jamani kukuchukua cha urembo na kwenda kwa domo cha ijaba.
Paula ana kazi.
Acha.
Paula ana kazi sana katika
Ule mdomo wake ule sijui da watu walishamuonea hapo ndo kasoro.
unamnyanyasa kama ya ndo ni sehemu ya kumpigia, yani ana kazi sana. Lakini ndio hivyo, inabidi tu akubali kwa sababu kila mtu, alafu mimi nasema kwamba usimkosoe binadamu mwenzako kwa maumbile yake, kwa sababu wewe pia ni kama wewe uko sawa, uko perfect, lakini kuna watoto wako pia huwezi jua atakuja kuwa waaje. Usimcheke wengine unasema si kama mtu mwenyewe kafupi, wewe hujui utakuja kuzaa mtu gani.
Kana
Sio unajua waga anasemaga mara Harmonize mfupi, mara Fema mfupi, yani wanakuwa wanatania tania mambo ya ufupi ufupi, lakini huwezi kujua wewe baadaye utakuja kuzaa mtu aina gani.
Kweli.
Unaweza kuzaa kama mtu kafupi the same, na ukabaki ukaja ukazalilika.
Kweli.
Kwa hiyo bora tu tuheshimiane.
Au umegasa kwamba kwani wamefiwa wapi jamani mpaka mnawaita wajane?
Hapo sasa. Hata mimi sio swali kujiuliza, Wajane tena.
Huyo amesema kwamba ndo hata mimi najiuliza ise. Umegasa kwamba jamani eti wajane, kwani hamuwaoni wanaume zao wamekomenti? Acheni ujinga bwana. Sasa kwamba watu ni vichaa jamani, kwa sasa kwamba wajane mnajuana. Umeingia sasa kwamba shwari wajane, kwamba shwari wajane, mchokozi wewe unaita wenzako wajane. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema siku moja nitakuwa mwanamuziki niliyefanikiwa sana. Okay. Unaona huyu jamaa huyu, unamkumbuka huyu jamaa achokaji kusema mimi siku
Huwa choki huyu, Huwa choki. One day, one day nitatoboa. One day nitakuwa msanii mkubwa sana. One day nitakuwa hivi na hivi na hivi. Kitu ambacho ndoto zake one day zitatimia. Amini katika ndoto zako na one day unaweza kufanikisha.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, oh, nimekukubali sana mama. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema Tanasha wewe ni moto. Kwa sababu kwamba wow, love you Tanasha. Kwa sababu kwamba oh my baby. Anasema kwamba I do. Kwa sababu kwamba Queen of Kenya. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Tanasha utazidi kuwa moto daima. Kwa sababu kwamba you are beautiful. Kwa sababu kwamba so cute I say. Kwa sababu kwamba anasema kabode kako kamekaa kinanda sana. Akamtagi pale Tanasha. Kwamba bwana kabode kamekaa kinanda. Kwa sababu kwamba Donna kama Donna. Kwa sababu kwamba fine girl. Kwa sababu kwamba Diamond alikula hii stuff. Eti Diamond alikula hii stuff.
Alikula hiyo msosi
Umeingia sawa kwamba huko chuna. Sijui ndo maana gani. Kwa sababu kwamba really beautiful picture. Sasa kwamba Tanasha wewe ni mzuri. Kwa sababu kwamba umekuwa kibonge Tanasha. Yaani Tanasha sasa hivi na Hamisa wanafukuziana.
na hips. Lakini hapo kwa Tanasha kazidi kuja kuwa kamoto zaidi. Katakuja kamkalisha, katamzidi se. Inabidi awe makini sana Hamisa Mobetto. Japo wote ni warembo, wote wanavutia, hasa hapo unakuwa unawapanga sema kwamba sasa Diamond mwali mwacha huyu. Mwali mwacha huyu. Yaani unajua unaweza kuwaza, yani kuna watu wengine wanatamani, yani kimpata mwanamke mimi itakuwa ni kwanza hata kama akinikosea mimi namsamehe tu, yani sema msijali mama, kawaida tu binadamu, sisi hatujakamilika. Kawaida tu hujakosea sana. Yaani mwanamke kama Tanasha sema mimi nikiwa naye huyu ndio maisha yangu yote yani. Lakini pa tu nafasi ya kuwa naye jumla mimi nitakuwa naye huyu huyu.
Kwa sababu kwamba mtoto mbichi kama wendi chooni.
Kumbe anaenda kama kawaida. Asipoenda maana yake anakufa. Maradhi yatamsumbua ya tumbo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.